Tangu Monday tumeshinda huku tukizunguka tukitaka haki ya mtoto wetu. Tulikuja hapa kwa hii Biafra sijui nini hii buildings. Wakaanza kutuzungusha. Tangu hiyo siku hatujapata haki ya mtoto. Kuenda leo kwa polisi hapo Thika, tumekuta tu yule msichana ambaye alikuwa hapa anashaka nao maaskari. Sasa tukajua sasa tutapata haki lini? Sisi kama wazazi tutapata haki lini? Ni mpaka lini huku Thika watoto wetu wataendelea kuuliwa? Na polisi tu sijui wanafanya nini? Hakuna kitu wanafanya hata kidogo.
Wahamishwe wote kwa hiyo police station, hawafai kuwa pale
Hawafai kukua hata hii Thika.
wote,
Wanaendelea tu kusema sijui
Wote waende.
wamezoea.
nini.
Sio mtoto wa kwanza, wasichana ni watano.
Wamezoeana na watu wa Thika sana, na si mtu wa kwanza.
Mimi mwenyewe nilimuona amenyongwa hivi, hakuwa na nguo, hakuwa na nini.
Ni kama ni cartel.
Na alafu then unaona tu wanaume askari tu wanaona tu kama ni kuku ilichinjwa.
Ni kawaida.
Kama kuku ilichinjwa tu. Sasa sisi, mimi nimechoka. Na kama tukashika huyo msichana angepata.
Sana.
Na tutawatafuta hata sisi
Ungeambiaje mkubwa wa polisi?
si hata wao wako na watoto. Si waangalie tu haki yetu, haki. Ni wengi sana sisi, angalia sisi ni waheshimiwa saa hii.
Waangalie hizo kesi tumeripoti,
Tunalilia hapa.
Na mtu wa kawaida, mtu wa kawaida atapata haki
Na mtu wa kawaida
anapata haki vipi?
yake lini?
anapata haki lini?
This was my daughter. Chozi. You are not picking my call. Voice call again. Hi, just tell me you are okay. My heart will calm. Acio nĩ tũine nao.
Ni waine na wawili wa mugwa.
Together. Hebu ona nani?
Tena hii najua ndio the latest. Naona amenyoa, alikuwa amenyoa
Ananitumianga every day, lazima anitumie TikTok. Unaona?
Kuna mahali pengine stairs ndio hii.
Watoke! Mtoto anawezaje kuwa hapa na nyumba zimeshikana hivi ati mtu asisikie?
Mtu atauawa vipi hapa bila mtu kujua?
Hapa walimuulia hapa, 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 hapa.
Tunaishi mahali hakuna security.
Hapa ndio kazi wapi?
Waliulia Sedi hapa.
Hapa.
Sedi aliuliwa hapa.
Mama aliuawa akaletwa hapa wakadanganya. Nani watauawa na usisikie na wamama? Hii ni nyumba ingine, hii ni nyumba ona. Hii ina stima. Nyumba ina stima.
Milka, pole. Pole sana. Unaweza jicompose kidogo, tueleze unaona kama polisi wamezembea kazi.
Majina ni Milka.
Sisi ni majenzi.
Hapana, nyinyi sio majenzi.
Siku hakuniambia anakuja Thika. Hakuniambia anakuja Thika, lakini alikuwa ananiambianga hiyo mwezi hakuwa mtu wa kukuja Thika sana, lakini hiyo mwezi alikuwa anakuja Thika kwa huyu Foibe. Akaniambia aka karafiki kake kanaitwa Foibe. Sasa akiniambia anakuja Thika kwa Foibe. Unajua sasa hata ukiwa mzazi sometimes you give them the freedom. Juu hakuna siku amewahi lala nje kama niko. Kama mimi niko na tunaishi na yeye, hajawahi lala nje. Lakini I think hiyo Saturday juu nimeenda ndio akapata, I think ile mtoto upata ka chance. Juu unajua mtu akipata ka chance sometimes hiyo age unaweza hata wacha ni spend pengine kwa huyu rafiki. Mimi mwenyewe nikakuwa sasa brave, nikawaambia nataka kujua mmeshika wangapi. Juu kama hamwajui mimi nawajua. Wacha waniambie ati sijui wameshika watu wawili, anga sijui ati hii kesi sasa iko na pressure sana, anga sijui ati just be calm, tunataka kufanya investigation pole pole, hao watu lazima tutawashika. Ati hao watu ati tunawajua. Mpaka kuna mmoja alisema hapo ati anga sijui kuna nini, kuna nini, ati watawashika. Huyo mwenye alichukua mwili alikuwa very confident ati watawashika. Na mimi nikamuuliza, Na hata phone inaonyeshana kila kitu. Msichana mwenye walilala na yeye ako huko. Mnasema mtawashika siku gani? Wakaniambia tayari wameshika sijui wangapi, ati lakini hatuwezi ati because our emotions are still high, hatuwezi onyesha wenye wameshi, lakini ati tayari wameshika. Lakini ni uongo, hawakushika because leo nimekuja, umeniona, nimepata huyo msichana pale akicheka akiwa ameketi kwa kiti, ameniona, amekimbililia huku, sijui kama ametoka, ametolewa na Subaru ya hao askari wenyewe wa huku, ndio imemtoa, imeenda na yeye.
Ũngĩra atĩa utaambiaje mkuu wa polisi?
Imeenda na yeye na hawakushikwa sababu huyo msichana alishikwa aje na nimempata pale. Akaniona ametoroka, amejificha kwa gari yao, ametolewa na Subaru sahi. KBZ something na ni ya GK. Mimi natafuta justice for my daughter. Hata kama ni uchungu sana kutafuta justice ya mtu mwenye hayuko uhai. Hata rudia, hata hii wairudi maisha yangu, nilikuwa nampenda. May my daughter rest well in peace. Kama ni upendo wa Mungu. Lakini tukikuja ile inaitwa ya huku duniani, lazima tuifuatilie. Kwa sababu mimi nataka kusema mimi nataka kupewa watu wafanye kazi yao venye inafaa. Me, I am tired and people are tired and Kenyans are tired of being given poor services. Not even poor services. Unapelekwa hivi, kama mheshimiwa anapelekwa hivi na mwananchi wa kawaida anapelekangwa aje? Eh?
Mwene ararĩ na boyfriend rĩngĩ communication
Mwena ũrĩa ũngĩ. Lakini kuna alipatikana ni na huku. No, ni mwana akwanjĩrire for the time ndari na boyfriend, ni munogie ni mo. Yeye anataka kukaa life free start. She was very social.
Rĩrĩ koithi ũyũ rĩ,
Ti ũrĩa ũngĩ be mwana wa mũciari ũtoĩ nĩ wako acerete ta gũkũ na ta gũkũ kwĩ Nairobi mũndũ mwana angĩcera gwaku rĩ nĩ rĩmwe ndauma mũnyite nderirwo nĩ mũnyite.
Nĩwe ũrire.
Ndamũkora haha kunyona ũguo pia akakimbia, watu wakajaribu kumshika hapa, sijui amefichwa kwa gari gani, hiyo imeenda hakupita kwa gate.
Hakupita kwa gate. Ameacha mpaka viatu chini akikimbia.
Ameacha viatu hizo ni aretirwo nginya haha muthenya ũcio.
Polisi gari
Kagari kadogo KTM.
haikuletwa hapa.
Tulikuja si ati kuletwa kukaa kwa polisi, ni aretirwo nginya haha muthenya ũcio.
Si tuliende polisi gari
Kagari kadogo KTM.
haikuletwa hapa.
Tulikuja si ati kuletwa kukaa kwa polisi, enda na ATM.
Si tuliende tukaidrive hapa.
Yani walichukua zile vitu. It is too much. Yani.
Na polisi walikaa sana kama masaa 2 au 3 hivi, sababu walikuwa wanakuja kumchukua kama saa 3:30. Alafu ndio walimchukua baada ya kupiga picha zote huko, alafu wakamchukua wakaenda naye mpaka wakampeleka mochari.
Wewe ulimwona alikuwa anakaaje?
Alikuwa amelala kwa kitanda na amejifunika, alikuwa amefunikwa na ndufi. Baadaye nikasikia alikuwa uchi, mimi sikuona kama alikuwa uchi, lakini nilikuta amefunikwa na duvet.
Ulikuwa.